Ndugu zangu washiriki wa mkutano huu, ni kwa muktadha huu kauli mbiu ya kitaifa katika maadhimisho mwaka huu inayosema kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ni mwafaka kabisa kwa mazingira ya leo, kwani imezingatia jitihada na vipaumbele ambavyo tunavyo kama nchi katika kutuhimiza na kutuhamasisha sisi sote kama taifa, kama jamii, familia, lakini vile vile kila mmoja, mtu mmoja mmoja kwa namna yake, kuweza kutambua umuhimu wa kutoa fursa sawa kwa jinsia zote kwa lengo la kuhakikisha jitihada za maendeleo katika jamii na taifa kwa ujumla zinafikiwa. Kwa hakika, kupitia kauli hii tunapata fursa ya kuweza kuakisi kwa kina matarajio na mikakati inayolenga kufikia usawa wa kijinsia kwa kuangalia maendeleo ya sasa, lakini vile vile maendeleo ya baadaye. Ninatambua kwamba mwaka huu dunia inaadhimisha miaka 25 ya mkutano mkuu wa wanawake uliofanyika Beijing, China. Kwa maeneo 12 ambayo yaliazimiwa katika mkutano huo wa mwaka 1995 kuhusiana na masuala ya haki, usawa na maendeleo ya wanawake, yaliweza kuweka msingi wa uwezeshaji na uimarishaji wa mikakati ya kusaidia ukombozi wa wanawake na wasichana duniani kote, lakini vile vile nchini kwetu. Tangu kufanyika kwa mkutano ule wa Beijing mwaka 95, yako maeneo mengi ambayo kama taifa tumeweza kupiga hatua, lakini vile vile yako maeneo ambayo kama jamii nayo tumeweza kupata mafanikio katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa wa jinsia, lakini vile vile kuhakikisha mwanamke anaweza kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Kwa upande wa serikali yetu ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tunatambua nafasi na mchango ambao mwanamke anao katika jamii, lakini pia katika ujenzi wa taifa. Tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuchukua hatua ambazo zinahakikisha uwepo wa fursa sawa za ushiriki wa mwanamke katika shughuli zote za maendeleo. Ziko hatua ambazo zimechukuliwa za kisheria pamoja na za kisera zenye lengo la kuweza kumuinua mwanamke, na kwa ridhaa yenu nitapenda kutaja hatua chache. Moja ni pamoja na kuandaa na kutekeleza mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto uliozinduliwa mwaka 2016, ambao pamoja na mambo mengine unahimiza jamii zetu kuachana na mila na desturi ambazo zinachochea ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Ni vyema tunapoadhimisha hapa tuendelee kuangalia ni kwa namna gani mpango wetu huu kama taifa wa mwaka 2016 kwa ngazi ya mtu mmoja mmoja, familia na jamii tumeweza kupata mafanikio. Lakini pili, tumewezesha marekebisho ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa ambayo yalifanyika mwaka 2018, ambapo sasa kuna sharti la kisheria kwa halmashauri zetu za wilaya kuchangia 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri zetu kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini pamoja na mambo mengine, hatua hii ya marekebisho haya na kuwezesha mikopo kwa wakina mama imelenga kuongeza ushiriki wa wanawake na makundi mengine muhimu katika jamii kwa ajili ya kuwawezesha katika shughuli zao za kiuchumi kwa kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu, hivyo kupunguza changamoto ya mitaji ambayo imekuwa ni kikwazo kwa muda mrefu. Na mikopo hii nipende kusema kwamba ni ya kipekee kwa sababu haina riba yoyote. Napenda kuchukua fursa hii kwa taarifa tena habari nyingine. Tangu mwaka 2015 uchangiaji wa halmashauri kwa ajili ya mikopo ya wanawake imeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, ambapo ukiangalia kwa mwaka 2016-17 mikopo iliyotolewa kupitia halmashauri ilikuwa ni takriban shilingi bilioni 17.5, lakini kwa mwaka wa fedha 2018-19 zimeweza kutolewa takriban shilingi bilioni 42.06 kwa mwaka 2018-19. Lakini tangu mwezi Julai mwaka 2016 hadi Septemba mwaka 2019 jumla ya shilingi bilioni 94.01 tayari zimekwisha kopeshwa kwa wajasiriamali ikiwemo kundi la wanawake.
Lakini vile vile kuanzia Julai 2018 hadi Juni 2019, yani kwa mwaka mmoja, jumla ya vikundi 6949 vya wanawake vimeweza kukopeshwa takriban shilingi bilioni 23.1 kwa ajili ya kuwawezesha kufanya shughuli za ujasiriamali pamoja na wanawake, na hii ni mikopo tu ya halmashauri zetu. Lakini tatu, tumeshuhudia kutungwa kwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ambayo inasisitiza umuhimu wa uzingatiaji wa masuala ya jinsia ikiwemo masomo ya sayansi, hesabu pamoja na uhandisi. Aidha, kwa mwaka 2015 serikali yetu ya awamu ya tano imefanya marekebisho kwenye sheria ya elimu ili kuwalinda wanafunzi wa kike dhidi ya mimba na ndoa za utotoni na kuwapatia fursa zaidi za kujiendeleza kielimu, ikiwemo kama nilivyoeleza awali katika fani ya sayansi, hesabu na uhandisi. Lakini pia serikali imeendelea kutoa elimu ya msingi hadi kidato cha nne bila malipo kwa lengo la kuwa na elimu jumuishi. Na kwenye eneo hili ukiangalia katika Global Gender Report iliyotolewa na taasisi ya World Economic Forum mwaka huu 2020, tumeshika nafasi ya 68 kati ya nchi 153. Lakini katika maeneo ambayo yametusaidia sana kupanda nafasi tatu ni pamoja na elimu katika shule za msingi pamoja na shule za sekondari.